Napenda kutaarifu umma kwamba mkoa wetu wa Dodoma utakuwa wenyeji wa tukio kubwa la kihistoria la uzinduzi rasmi wa Benki ya Ushirika Tanzania au Co-op Bank Tanzania tarehe 28 mwezi Aprili mwaka 2025. Napenda kutaarifu umma kuwa mgeni rasmi katika uzinduzi huo ni Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo pia atatembelea makao makuu ya Benki ya Ushirika Tanzania na maonyesho ya mashirika atakayofanyika katika viwanja vya ukumbi wa mikutano wa Jakaya Kikwete. Ndugu waandishi wa habari, kabla ya uzinduzi wa benki siku ya tarehe 27 Aprili 2025, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, mbunge na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, atazindua kongamano la kitaifa la wanaushirika likiwa na mada kuu inayosema Tafakuri na Mijadala Juu ya Historia, Changamoto na Fursa za Uwekezaji katika Sekta ya Ushirika, Kichocheo Ukuaji wa Uchumi na Kuondoa Umaskini. Miongoni mwa washiriki ni viongozi wa kitaifa, wadau wa ushirika kutoka nje na ndani ya nchi, wafanyabiashara na wananchi wa kawaida. Ndugu waandishi wa habari, Benki ya Ushirika Tanzania ni benki ya kipekee inayomilikiwa kwa ubia na vyama vya ushirika, wanachama wao, vikundi vya kijamii na taasisi za ushirika kutoka kote nchini. Benki ya Ushirika Tanzania ni benki ya kwanza nchini yenye makao makuu rasmi mjini Dodoma, ambapo ni makao makuu ya nchi. Hatua hii inaweka heshima kubwa kwa jiji letu kama kitovu cha uongozi, utawala na sera za kitaifa. Tunawapongeza sana Benki ya Ushirika. Wananchi wa Dodoma wanayo fursa ya kipekee kunufaika na fursa mpya ya ajira, huduma za kifedha zilizo bora, ushirikiano wa karibu na taasisi kubwa ya kifedha na ustawi wa kiuchumi unaotokana na uwepo wa benki hii. Natoa wito kwa wananchi wote wa Dodoma na maeneo ya jirani kujitokeza kwa wingi, kwa uzalendo mkubwa kushiriki katika tukio hili la kihistoria. Huu ni mwanzo wa enzi mpya ya kifedha kwa wananchi wa kawaida kupitia benki wanaoimiliki wenyewe. Dodoma pia tunafahamu kuwa ni ya kihistoria, na sasa hivi historia ya mkoa wa Dodoma inaenda kuongeza historia ya mpya ya kuwa na benki, makao makuu ya benki ya ushirika. Niwachukue nafasi hii kuwaalika na kuwakaribisha wananchi wote kuendelea kuungana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kiongozi ambaye amefanya mambo makubwa na hili amefanya limewezekana. Tuungane naye katika siku hiyo muhimu ambayo inatengeneza historia kwa nchi yetu, lakini inatengeneza historia katika mkoa wetu wa Dodoma.